بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tukiwa bado tupo katika kitabu al-Hajj, na leo tunasoma mlango babu ma yajuzu qatluhu, mlango unaoelezea babu mlango ma wa kile ambacho yajuzu inajuzu katluhu, kukiua, kile ambacho inajuzu kukiua. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min ad-dawabi, watano katika wanyama. Khamsun min ad-dawabi, watano katika wanyama. Kulluhunna fasiqun, wote vyote ni viovu, vyote ni viovu, fasik. Wanyama watano wote ni fasiqun, ni viovu. Yuktalna fil harami, huuliwa fil haram, katika eneo la haram. Yani tulisoma katika hadithi zilizopita wa pale haram haitakiwi mtu kufanya nini? Kufanya fujo, kukata mti, kung'oa mwiba, kumwaga damu. Na tukasema hata mnyama pia hauliwi wala hafukuzwi. Lakini Mtume akaja kuvua akasema kuna wanyama watano, hao ni wanaitwa ni fasik, wanyama hao ni waovu, wanyama hao ni waovu. Yuktalna, watauliwa, fil haram, hata wakiwepo pale haram watauliwa. Kwanza ni alghurabu, kunguru. Alghurabu, kunguru. Walhidaatu, na hidaa. Hidaa pia ni aina ya ndege ambaye kazi yake huyu ni kupora mavazi ya watu, anaitwa hidaa. Walaqrabu, na nge. Nge pia anauliwa pale pale haramu. Walfa'ratu, Na panya pia naye anauliwa pale pale haram. Ukimwona faara unaruhusiwa kumuua. Walkalbu alaquru, na mbwa. Aquru ni mbwa koko, kalbu alaqur kazi yake ni kubweka bweka tu, hana kazi, inaitwa alkalbu alaqur. Na tafsiri nyingine wanasema alaquri ni yule mbwa ambaye anawafanyia watu fujo, ima anawaudhi, anawakimbiza kimbiza, anaitwa alaqur. Sawa. Kwa hiyo huyu pia atauliwa. Walimuslimi, riwaya ya Muslimu, Mtume asema yuktalu khamsun fawasiqu, watauliwa wanyama watano, viumbe vitano, fawasiqu ambavyo ni viovu, fil hilli wal harami, katika hilli na nini na haram. Hilli ni nje ya pale haram, haram ni pale penyewe haram. Sawa. Kwa hiyo tukiwa hili katika maeneo ya kawaida hawa wanyama watauliwa. Tukiwa pale haramu pia hawa wanyama watauliwa. Na wanyama hawa wanauliwa kwa sababu wanaleta maudhi, wanakera, kama kunguru unaweza akakutafuta akakunyea, au nge akakung'ata akakupa madhara, au mbwa. Wajua mbwa muda mwingine anafichua siri ambayo ilikuwa imefichikana. Sawa. Mtu akiwa mwoga akimwona mbwa, hasa ule mbwa akibweka, ndio utajua huyu jamani muoga au si muoga. Kwa hiyo mbwa anakera, anafichua siri ambazo zimefichikana. Na mwingine inawezekana ukamwona mbwa kule mbele ukashindwa kutembea, yani unajishauri niende nisiende, niende nisiende. Kwa nini? Kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo wanaleta maudhi. Ama akiwa ni yule mbwa ambaye sio akur, hauliwi. Kuna wale mbwa ambao wana mafunzo, wamefundishwa, kazi yao ni kulinda mali za watu, hawa hawauliwi. Ama hawa mambwa koko wanauliwa. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkata ama al-fathi, aliingia Makka ama al-fathi. Huu ni mlango mpya, babu dukhuli Makkata wal bait, mlango unaelezea kuingia Makka na al-Kaaba. An Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkata ama al-fath, Mtume aliingia Makka ama al-fath. Tukisema ama al-fath inajulikana, si ndio? Tutakusudia mwaka gani? Ambao ulikuwa mwaka ngapi? Makka ilifunguliwa mwaka ngapi? Mwaka wa 8 Hijri. Wa ala ra'sihi, na juu ya kichwa chake, almighfaru, una kofia ya kivita inaitwa almighfar. Falamma nazaahu, Mtume alipoivua hiyo kofia, Jaahu rajulun, akajiwa na mtu mmoja. Faqala, yule mtu akasema, Ibnu Khatalin mutaalliqun biastari alkaaba. Mtume alipovua ile kofia yake, kuna mtu akaja akamwambia, ya Rasulullah, Ibnu Khatali mutaalliqun, amejifungamanisha biastari alkaaba, na kuta za alkaaba. Astari ni zile shuka za alkaaba, zile pazia. Yule jamaa amekimbilia, amekwenda kuzishikilia zile pazia za nini? Za alkaaba. Faqala, Mtume akasema, uktuluhu, muweni. Uktuluhu, muweni. Huyu Ibnu Khatali ilikuwa ni katika watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporomosha damu zao, ahdara damahum, aliziporomosha damu zao. Miongoni mwa watu ambao Mtume aliporomosha damu zao ni mtu mmoja anaitwa Kaabu bin Zuhair, anaitwa Kaabu bin Zuhair. Mtume aliporomosha damu yake akasema, pahala popote Kaabu atakapokutwa basi auliwe. Kwa nini? Kwa sababu Kaabu bin Zuhair alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hukumu ya kumtukana Mtume inajulikana ni kuuliwa. Kwa hiyo huyu bwana aliposikia tangazo la Mtume ikabidi akimbie, kaenda mbali kabisa huko. Lakini kila kijiji anachokwenda akifika, watu wanamwambia, he, wakimbia nini wewe? Ah, Muhammad ananitafuta. Watu wanamwambia lazima atakupata, lazima atakupata. Kwa hiyo kama unahitaji hifadhi hapa kwetu hakuna hifadhi, tafuta njia uende. Baadaye huyu Kaabu bin Zuhair akatumiwa ujumbe na ndugu yake, akaambiwa kama wataka kusalimika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuate Madina ukamwombe msamaha. Ikabidi sasa Kaabu bin Zuhair afunge safari aende Madina kwa ajili ya kuomba msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa anajiuliza kwamba Madina atafika vipi Madina, kwa sababu ye damu yake imeshaporomoshwa. Mtume amesema pahala popote atakapoonekana auliwe, atafikaje? Na yuko mbali. Basi akapewa ushauri, wewe tembea usiku kwa usiku, mpaka mwenyewe alisema famaziltu aqtati'u albaydaa muddari'an junha dhalami, asema sikuacha mimi kukata mabonde, akiwa anatembea usiku kwa usiku. Mchana ukiingia anaingia kwenye kichaka anajificha, usiku ukiingia anatoka, anaendeleza safari yake mpaka akafika Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipofika Madina alikuwa amevaa ile kininja, anaonekana macho tu. Akaenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Mtume, kitu cha kwanza akaanza kumsifu, akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashairi yake marefu, akasema tasalu shatu min bainihim innaka yabna Zuhairi la maktulu. Asema ya Rasulullah, hakika watu wa Mbeya ilikuwa kila siku wananiletea taarifa kwamba mimi nitauliwa. Mtume bado hajajua, lakini vile alivyokuwa akizidi kuimba Mtume akasema mbona kama ni Kaabu bin Zuhairi huyu? Mtume alipojua kwamba ni Kaabu bin Zuhairi, Mtume akasema auliwe. Yule jamaa akasema mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fihi mawa'idun wa tafsil. Anambia Rasul, tulia kwanza, akuongoze yule ambaye amekupa Qur'ani, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mawaidha na kuna upambanuzi. Inna rasula la nurun yustadha'u bihi, mimi ninavyojua kwamba mtume ni nuru na watu wanaishi kupitia nuru yake, wanaangazwa na nuru ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhannadun min suyufi llahi maslulu, tena mtume ni mkali kama vile upanga. Kuna upanga wa India unaitwa muhannad, ni upanga mkali sana. Kwa hiyo anamsifu asema, Rasulullah, wewe ni nuru, lakini pia ni mkali. Lakini pamoja na hivyo, mimi marafiki zangu wote niliokuwa nao wote wamenikimbia. Asema banat suadu wa qalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wa ma suadu ghadata albaini idh rahalu illa aghaddu ghadhidu tarfi makuhulu. Mpaka akasema wale marafiki zake ambao ilikuwa anawatarajia kama watampa ushauri mzuri, pia wakamtelekeza baada ya kusikia kwamba Rasulullahi anamtafuta. Lakini akasema nimekuja hapa kwa sababu we nini? We ni nuru. Mtume alipoambiwa haya maneno, Mtume akatulia. Ikabidi sasa ampe nafasi Kaabu bin Zuhairi ajieleze. Akaimba mashairi marefu akamsifu Rasulullah mpaka Mtume akafurahi. Na Mtume alipofurahi akavua, alikuwa na shuka yake inaitwa burda, akaivua akampa zawadi. Kwa hiyo Kaabu bin Zuhairi akawa amesalimika. Lakini sasa kuna hawa wengine kina Ibn Khatal ambao ndio hawa tunaosoma hapa, kwamba Ibn Khatal yeye hakwenda kuomba nini msamaha kwa Rasulullah, licha kwamba alimfanyia maudhi na alimtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alipoambia Ibn Khatal bwana amejificha kule kwenye Al-Kaaba, Mtume akasema nendeni mkamue pale pale, hata kama kwamba haramu hauliwi mtu, lakini huyu atauliwa. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkah min Kada. Abdullah ibn Umar yasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia Makka min Kada, kupitia eneo la Kada. Kupitia Kada ni njia. Min athaniyati alulya, katika zile njia za juu. Athaniyati alulya, zile njia za juu. Allati, ambazo bil batha, zipo katika eneo la Batha. Wa kharaja, na alitoka Maka min athaniyati sufla, katika zile njia za chini. Na athania ni njia iliyokuwa kati ya majabali mawili, pia huitwa nini? Huitwa athania. Wajua mji unakuwa na kuna barabara kubwa, kuna barabara ndogo, kama hizi za humu, hizi barabara ndogo hizi, alafu zile za lami zile ni barabara kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Maka aliingia na njia nyingine, lakini pia akatoka na njia nyingine. Na wanawachuoni wanaeleza kwamba sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo ni kukithirisha maeneo ya kufanya ibada. Sawa, kukithirisha maeneo ya kufanya nini?
Ibada, kwamba huku alipopita kuna maeneo akawaonyesha watu ya kufanya ibada, na alipotoka pia kuna maeneo akawaonyesha watu maeneo ya kufanya ibada. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, asema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albaita, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Alkaaba. Wa Usama ibn Zaid, pia Usama ibn Zaid, wa Bilal, pamoja na nani? Na Bilal, na Uthman ibn Talha, pamoja na Uthman ibn Talha. Fa aghlaqu alayhim albaba, wakawafungia nini? Mlango. Baada ya Mtume kuingia katika Alkaaba, yeye na Usama na Bilali na Uthman, fa aghlaqu alayhim albaba, wakawafungia juu yao mlango. Falamma fatahu albaba, walipofungua mlango, kuntu awwala, mimi nilikuwa wa mwanzo, man walaja, kuingia. Sawa. Falamma fatahu albaba, walipofungua mlango, kuntu awwalu man walaja, nikawa mimi ni wa mwanzo kuingia. Hapa aliposema fa aghlaqu alaihim albaba, wakawafungia mlango, yani waliokuwa nje ndo waliofunga mlango au waliokuwa ndani? Waliokuwa nje? Hapana, waliokuwa ndani, waliokuwa ndani, kwa sababu wao pia ndio waliofungua. Falamma fatahu albaba, msimulizi asema walipofungua nini? Mlango. Kuntu awwala man walaja, nikawa mimi ni wa mwanzo kuingia katika Alkaaba. Falaqitu Bilala, nikakutana na Bilal. Fasaltuhu, nikamuuliza, hal salla Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, je, mtume aliswali ndani ya Alkaaba? Hal salla fihi Rasulullah, je, mtume ameswali ndani yake sallallahu alayhi wasallam? Qala, akasema naam, ndiyo. Baina alamudaini, kati ya nguzo mbili, alyamaniyaini, zilizokuwa upande wa Yemen kuliani. Baina alamudaini, kati ya nguzo mbili, alyamaniyaini, zilizokuwa upande wa kuliani. Rasulullah aliswali nini? Raka hizi raka mbili. Kuna riwaya nyingine imekuja ya sahaba Abdullah ibn Abbas, sahaba Abdullah ibn Abbas, yeye anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika Al-Kaaba hakuswali rakaa mbili. Sawa? Ila Bilali ameulizwa hapa, Mtume aliswali kule ndani, akasemaje? Ndio, ameswali. Kwa hiyo wanachuoni wanasema Abdullah ibn Abbas aliposema kwamba Mtume hakuswali rakaa mbili, yeye kateleza. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu yeye si katika walioingia katika Al-Kaaba. Walioingia na Mtume wanasema tuliswali, yeye hakuwepo, anasema hawakuswali. Kwa hiyo ameteleza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndani ya Al-Kaaba pia mtu aweza kuswali. Sawa? Ndani ya Al-Kaaba mtu anaruhusiwa kuswali.
Hata juu yake pia, kule juu kule ya Alkaaba pia waweza kuswali pia, sawa. Utaangalia tu utaelekea, lakini kule juu pia unaruhusiwa kuswali, wala haina neno. Si ndio kwa mahali shahidi sasa. Kwa hiyo unaangalia watu wanaelekea wapi. Wa an Umara radhiyallahu anhuma annahu jaa, hakika yeye alikuja, ila alhajari alaswadi, katika jiwe leusi, waqabbalahu, na akalibusu, waqabbalahu, akalibusu. Waqala, akasema, inni la a'lamu, hakika mimi natambua, annaka hajarun, kwamba wewe ni nani? Ni jiwe. La tadhuru wala tanfa, haudhuru wala haunufaishi. Walaula anni raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na lau sikumuona mtume, na lau sikumuona mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqabbiluka, akikubusu, ma qabbaltuka, nisingekubusu. Kama sikumuona mtume anakubusu, nisingekubusu. Sawa. Kwa hiyo masahaba wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wao walikuwa wanafuata maelekezo ya mtume, wala masala ya ibada hayataki rai kwamba kwa nini iwe hivi, kwa nini tunalibusu jiwe leusi, kwa nini? Sheria ya Allah haiulizi kwa nini. Ni kosa mtu kuuliza swali akasema kwa nini sisi tumeambiwa tufanye hivi. Kama wataka kujua sema ni ipi hikma yake, ila usiseme kwa nini, yani kama vile una ubavu wa kuhoji sheria ya Allah. Sawa? Na hakuna mwenye ubavu huo. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haihojiwi, kwa sababu Allah asema la yusalu amma yafalu hum yusalu. Yeye Allah haulizwi kwa yale anayoyafanya. Akiweka sheria ameweka sheria, haulizwi kwamba kwa nini umefanya hivi, bali nyinyi ndio mtakaoulizwa. Fala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, tutawauliza wale waliotumwa na tutawauliza wale walioletewa mitume. Ila Allah ya haulizwi. Mitume wataulizwa na wafuasi pia wataulizwa, ila Allah subhanahu wa ta'ala yeye haulizwi. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, Makka, katika mji wa Makka. Faqala almushrikuna, washirikina wakasema, na hili lilitokea katika mwaka wa sita. Mwaka wa sita mtume alikwenda kufanya umra. Faqala almushrikuna, washirikina wakasema, innahu, hakika mambo yalivyo, yakdamu alaikum qaumun, watakujieni watu. Yakdamu alaikum qaumun, watakujieni watu. Qad wahanatuhum, hakika limewadhoofisha. Qad wahanatuhum, hakika limewadhoofisha wao. Humma Yathriba, homa la Yathriba, homa la Yathriba limewadhoofisha kweli kweli. Wanaokusudia nani? Maswahaba. Yani washirikina waliposikia mtume anakuja na maswahaba zake, washirikina wakaambiana, leo kuna vijamaa vitakuja hapa vimekonda konda kwa sababu ya maradhi ya wapi? Ya Yathriba kule Madina. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akawaamrisha maswahaba an yarmulu, wakimbie, al-ashwata thalatha, ile mizunguko mitatu.
Ayarmulu, wakimbie, ile tunaita kutrot, sio zile mbio za sakafuni. Yani ile kusijoma na kutroti. Sheikh, unajua na kutroti eh? Haujui nani Swaleh? Unajua na kutroti? Hebu tuonyeshe. Tuonyeshe. Ndio hivyo? Hapana. Subiri, subiri. Sheikh, hebu tuonyeshe namna ya kutroti. Leo hii hujafahamu hadithi eh? Salibu hayupo hapa. Yuko wapi? Sheikh, tuonyeshe namna ya kutroti. Mbona ile ndio kutrot, sawa? Sio mbio sana kama unafukuza kuku, yani kidogo kidogo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, barakallahu fik, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokwenda Makka, washirikina wakasema innahu yaqdamu alaikum, hakika watakujieni qaumun, watu, qad wahanatuhum, hakika limewadhoofisha wao, humma Yathriba. Homa la wapi? Yathrib. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaamrisha maswahaba an yarmulu al-ashwata thalatha, wakimbie mizunguko mingapi? Mitatu. Ile Alkaaba ni kubwa kidogo. Mtume akamwambia ili tuwaonyeshe kwamba sisi bwana sio wanyonge, sawa, bado tuna nguvu zetu. Mtume akamwambia kimbieni mizunguko mingapi? Mkimbie hivi ili waone kwamba mna nguvu zenu, sawa. Wa an yamshu, na watembee, baina rukunaini, kati ya rukuni mbili. Rukunaini ni kuna ile pembe moja ina jiwe leusi, sawa. Halafu kuna pembe nyingine inaitwa arruknul yamani. Nguzo hizi au pembe mbili ambazo kwa mtu anayefanya tawafu lazima akaziguse kama uko na nafasi. Nguzo ngapi au pembe ngapi? Mbili. Ya kwanza ambapo kuna Hajarul Aswadi, alafu kuna nyingine iko mbele yake inaitwa Arrukunul Yamani, tutakuja kuiona huko. Sasa Mtume akawaambia maswahaba an yarmulu al-ashwata athalatha, wakimbie mizunguko mingapi? Mitatu. Wa an yamshu, na watembee, baina rukunaini, kati ya nini? Ya zile rukuni ngapi? Mbili. Kivipi? Asema walam yamna'ahum, hakuna kilichomzuia Mtume kwa maswahaba. Walam yamna'hum, hakuwazuia Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba an yarmulu al-ashwata, kukimbia ile mizunguko kullaha yote, kwa sababu mizunguko ipo mingapi? Saba. Mtume akamwambia mkimbie mizunguko mingapi? Mitatu. Kwa nini? Asema walam yamna'hum, na wala Mtume hakuwazuia wao an yarmulu al-ashwata, kukimbia ile mizunguko kullaha yote, illa al-ibqaa alaihim, isipokuwa aliwahurumia. Al-ibqaa, kuwahurumia. Hakuna kilichomzuia kwamba asiwaambie. Kwa nini Rasulullah hakuwaambia kimbieni mara zote saba? Aliwaambia mkimbie mara ngapi? Mara tatu. Hakuwazuia wakimbie mara zote, isipokuwa aliwahurumia. Al-ibqaa alaihim, aliwahurumia.
Yaani hapa maana ya hadithi ni kwamba ile Alkaaba ina pembe ngapi? Nne. Makafiri wamekaa upande wa huku wa kushoto, sawa? Sasa Mtume anawaambia hawa jamaa wamesema kwamba sisi ni wanyonge, si ndivyo? Yale maradhi kule yanatumaliza, kwa hiyo hatuna jambo. Sasa Mtume awaambia, nataka muwaonyeshe kwamba bado mna nguvu zenu, kwa hiyo kimbieni mizunguko mitatu, mnazunguka hivi. Mkifika ile sehemu walipo makafiri, ule upande waliopo, mnakimbia. Mkifika katika zile rukunul yamani, pembe mbili zile ambako sasa wale makafiri hawawaoni huko, mnatembea. Mkitokea kule kwao mnakimbia. Sijui nimeeleweka? Kwa nini Mtume alikuwa anawahurumia kwamba wasije wakakimbia mara zote wakadondoka? Ikawa sasa wale makafiri wamepata cha kuzungumza. Kwa hiyo Mtume akamwambia kule mkifika mnatembea, ama huku mnakimbia. Ni kweli kwamba masahaba maradhi yalikuwa yamewadhoofisha, yaani uhalisia ulikuwa ni uko hivyo, lakini Rasulu akataka kuficha ile siri kwamba tusionekane kwamba ni wanyonge mbele ya makafiri. Na ndio Allah akasema wala tahinu wala tahzanu, wala msijifanye wanyonge mbele ya makafiri. Wa antumul a'launa, kwa sababu nyinyi mko juu, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua. Lakini pia moja ya faida ya hadithi hii ni kwamba kuna muda unaweza ukaifanya amali kwa ajili ya Allah, lakini muda huo huo kumuonyesha mtu mwingine, kwa sababu tawafu ni ibada, haifanywi ila lillah. Lakini muda huo pia kwamba masahabu walifanya ibada, lakini pia kuwaonyesha, kuwachukiza makafiri. Kwa hiyo kuna muda ibada inaweza kuwa katika sura hiyo, sawa? Sio kwamba ile anione tu bila, iwe lengo lako ni kumchukiza nani? Kama Allah aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Kisha mwisho Allah akasemaje? Liyaghidha bihimul kuffar. Allah amewafanya masahaba wakawa hivyo ni ruhama bainahum ili kuwachukiza makafiri. Kwa hiyo haina neno. Kwa hiyo pia mtu anayekwenda hija, jambo la kwanza akifika lazima afanye tawafu. Ndio katika fiqh tukisoma kuna tawafu inaitwa tawafu alqudumi, sawa eh? Tawafu alqudumi, ukifika tu unafanya tawafu.